Akizungumza katika eneo la tukio muda mchache baada ya ajali hiyo kutokea, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi wa jeshi hilo Almachius Mchunguzi amesema
Eneo la Vuga ambayo ajali hiyo imehusisha gari namba T.151 DMC Coaster mali ya Mansur Mohamed ikiendeshwa na Ally Dione. Ajali hiyo imetokea katika eneo hili la Vuga. Gari hilo lilikuwa linatokea maeneo ya Tanga mjini kuelekea Ngwashi. Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watano, wanawake wawili watu wazima, wanaume wawili watu wazima na mtoto mchanga jinsia ya kike ambao wamepoteza maisha hapo hapa katika eneo la ajali. Lakini vile vile imesababisha majeruhi ya watu 8 ambao wakiendelea na matibabu hospitalini.
Katika ajali hiyo, baadhi ya abiria ambao wamejeruhiwa na kulazwa katika kituo kikuu cha afya cha mji mdogo wa Mombo walikuwa na haya ya kusema.
Kelele kama hivyo, ringita hivi kama mimi binafsi nikawa kama nimekwama hivi, kuna visimo fulani hapo hapo ndo maana gari baada ya kujitikisa ikawa kama vioo vile vingine pasuka pasuka. Kwa niangalia ndio nimejikuta hapo tu. Lakini angalia huko chini kabisa gari isafika kabisa.
Nimeshtuka, tumepita makona yote ya Mombo, tumefika mbele kidogo gari ikapinduka na sisi tumenusurika, ila wenzetu nahisi wamekufa wengine. Ajali niliona, maana dereva nimeona kama anatumia nguvu nyingi ili akunje kona, lakini gari imekataa ikaporomoka mabondeni.
Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo ambao walisaidia kuokoa majeruhi kisha kubeba miili ya marehemu walikuwa na haya ya kusema.
Tuseme ndio gari ilienda tu bondeni wenyewe, lakini haijakuwa na kizuizi chochote kama imezuiwa na kama kupishana na mwenzake, ila ilikuwa tu inapanda hapa, haikushusha abiria. Kwa hiyo tulishangaa tu pale juu gari iko mtoni. Wote tulifika pale ndo tukaokoa watu, wengine wamekufa pale, wengine wako mahututi. Kwa hiyo tumewasaidia kuwapandisha mpaka babani, kwa hiyo wenyewe wameshaenda hospitali. Sisi tunasikia wengine ndo wameenda mbele za haki, wamekufa, na kule chini kulikuwa na maiti. Poa, basi ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani barabara hii ya kwetu ni ndogo, kwa hata msongamano wa magari, yani mtu kiwa unaenda unatakiwa uwe mwangalifu sana. Kwa hiyo naomba serikali itupe jicho kwenye hii barabara cha kwanza, kutokana na hii ajali iliyotokea hapo. Sio ajali ndogo, ni ajali kubwa sana. Cha kwanza, yani familia za watu sasa hivi zina majonzi, hata sisi wenyewe ambao tumefika pale kwa kweli lazima uhuzunike yani.
Kufuatia hatua hiyo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi ameonya madereva kuwa makini, hasa ikizingatiwa kuwa barabara hiyo ni nyembamba.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuwa makini wanapokuwa barabarani ili kuweza kuzuia ajali ambazo zinaepukika. Lakini vile vile tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kwamba watumiaji wote wa barabara kwamba swala la usalama barabarani la kila mmoja wetu tuendelee kuzingatia ili kuepusha haya madhara ambayo yanatokea kutokana na hizi ajali.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inakutambulishia waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka katika kata hii ya Mtina, halmashauri ya Tunduru mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.
Kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.
Kutoka hapa ofisi za idara ya habari Maelezo zilizoko hapa Mtumba jijini Dodoma, mimi ni Ezekiel Mtonyole wa ITV.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.
ITV Superbrand Afrika Mashariki.
Usikose kufuatilia taarifa ya habari ya ITV Kila siku za wiki, ikiwa na matukio muhimu ya kijamii, kisiasa, utamaduni, biashara na uchumi, pamoja na habari za michezo na burudani ndani na nje ya mipaka yetu. Ni saa 2 kamili hadi saa 3 kamili usiku. Tutakuwa na taarifa kutoka kila kona ya jiji la Dar es Salaam katika taarifa za Jiji Letu Jumatatu hadi Ijumaa saa 5 kamili usiku. Pia saa 12 asubuhi tutakuwa na habari za kitaifa zikihusisha habari za kijamii, kisiasa, kiuchumi na kitamaduni kutoka ndani na nje ya mipaka yetu. Habari za saa ni kila baada ya saa 1 kutoka ndani na nje ya Tanzania, tukikukusanyia habari za kijamii, kisiasa na kiuchumi kutoka kwa waandishi wetu wabobezi katika masuala ya habari. Ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 na dakika 55 asubuhi hadi saa 8 na dakika 55 alasiri. Katika kukuletea habari muhimu zilizofanyiwa uchunguzi wa kina, usikose kujiunga nasi kila siku za wiki saa 12 jioni katika Hapa na Pale kutoka kwa waandishi wetu mahiri waliotapakaa kila pembe ya nchi. Habari za ITV pia zinapatikana mubashara kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.